Karibu tena mtazamaji wa Manyuz TV kuendelea kupata habari za kimichezo kutokea hapa.
Basi tunaenda kufanya vizuri katika mchezo huu. Kikosi chetu sisi tuko na wachezaji wengi wageni ambao hawajawahi kucheza dabi kama hii, lakini naweza kusema kila siku tunapopiga hatua au tunapokutana na mechi nyingine kwamba timu yetu imekuwa ikikua na inakuwa na kiwango kizuri, kwa hiyo na uwiano mzuri. Kwa hiyo na imani kwamba mpaka kufikia hii leo na napozungumza hapa tuko katika asilimia nzuri kuelekea katika mchezo huu. Na zimepita dabi nyingi, na naweza kusema dabi nyingi ambazo zimepita nyuma tumeweza kupoteza, lakini naweza kusema kwamba imebaki kuwa historia, na sisi kesho tuna nafasi kubwa ya kuweza kufanya vizuri. Tuna jukumu zito kwa sababu tumepoteza michezo iliyopita, lakini kutokana na maandalizi yetu na kutokana na benchi letu la ufundi walivyotuandaa, naweza kusema kwamba mashabiki na wanachama wote wa Simba watajivunia uwepo wetu sisi hapa Amani kesho. Tunajua na sisi malengo makubwa ambayo tuko nayo katika msimu huu, mwisho wa msimu huu kuweza kuwa machampioni wa ligi hii. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tunajua tuko na gap kubwa la point, na sisi tunaingia katika mchezo huu ambao tunaenda kucheza kwa ajili ya kuweza kupunguza point.
Leo nimemsikiliza captain wao, captain wa zamani, ndio taarifa pekee ambayo waandishi hamjaweza kuifuatilia. Yes, Shomari Kapombe ni mchezaji pekee duniani ambaye amevuliwa kitambaa kiholela tu, na nyie mmekaa kimya, mmeona hiyo sio habari. Nimemsikia kwenye press conference leo akisema kesho watakwenda kuonyesha nguvu zao zote. Kwa kauli hiyo, maana yake wako motivated, wako committed, wanataka kuja kupambana, na ndio ladha ya dabi na kuaga hapo. Kwa hiyo kama wao wako tayari waje pambana, watatukuta. Uzuri hii ni Guantanamo. Guantanamo uzuri njia ya kuingilia ni moja tu. Utaingia utatukuta humu ndani tukisubiriana inshallah, wala hakuna shida.
Kocha wao pia amezungumza na anasema aliyopita amepita, sasa anataka kuanzisha.
Uzuri ni kwamba hayajamkuta, ndio maana hata hawezi kusimulia mengi.
Na wote ni dabi yao ya kwanza, kocha Petro na yeye.
Yeye anavyosimulia mtakuwa mnamuonea, hawezi kuzungumzia vipigo sita nyuma na yeye hakushiriki. Huu msiba ndo mpya kabisa. Kwa hiyo kesho ndo ataelekezwa sasa. Turubai huwa tunakodigi pale, viti tunakodigi pale, mchimba kaburi ni nyumba ya nyuma hapo. Ndo maelekezo mtu ukishakuwa mpya, si ndio bwana? Kwa hiyo tusubiri inshallah, pata kucha.
Usiache kusubscribe, endelea kufuatilia, usiache kulike, kushare na kucomment. Tukutane tena hapo baadaye.